Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunaendelea na sura yetu mpya kabisa, Suratu Al-Kauthar. Suratu Al-Kauthar imekuja baada kuitafsiri Surati Al-Kafirun. Naam, Surati Al-Kauthar imeteremka Makka Mukarrama, na ipo kauli ambayo inasema imeteremka Madina. Naam, sura hii ina aya tatu tu. Sura hii ina aya tatu, na sura hii imeanza na bismillahi rahmani rahim. Imeanza na bismillahi rahmani rahim, inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Kauthar. Al-Kauthar ina maana mbili. Baadhi ya vitabu vya tafsiri vinatafsiri kwamba Al-Kauthar ni kwamba neema au kheri nyingi sana za duniani na akhera. Kwa hivyo Al-Kauthar ina maana kwamba ewe Muhammad, hakika sisi tumekupa neema nyingi sana na kheri kubwa sana ya hapa duniani kwanza na huko akhera. Tumekunyanyua cheo chako kikubwa, unasaliwa na unatukuzwa na unafuatwa mwendo wako na kuheshimiwa ulimwengu mzima. Mapenzi ya watu wao wote wanakupenda wewe. Kwa hivyo tumekupa nafasi kubwa sana, kheri kubwa sana za hapa duniani na akhera. Na wako baadhi wa tafsiri mufassirin waliotafsiri ya kwamba Al-Kauthar maana yake ni nahar, ni mto ambao uko au upo peponi. Mto huu ambao kaandaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wamethibitisha hawa wafasirina kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoteremsha sura hii akawaambia masahaba, atadruna mal kauthar, munaujua al-kauthar au mnajua nini maana kauthar? Kunna Allahu wa rasulu a'lam. Wa masahaba akasema hatujui isipokuwa Allah na mjumbe wake ndio anayejua. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fa innahu naharun, huwa ni mto, wa'adanihi rabbi azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniandalia mimi huko peponi, na ndani yake kuna kheri kubwa sana. Na wako wengine wanasema ni haudh, upo siku ya kiyama huko peponi, huko katika siku ya kiyama ni hodhi taridu alaihi ummati yawm alqiyama, ni hodhi kubwa sana hili. Watakuja kunywa katika umma wangu waliokuwa wema siku ya kiyama. Kwa hivyo ni mto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni baadhi ya mufassirina walivyotafsiri kwamba ni mto uko peponi, na wengine wanasema ni hodhi liko siku ya kiyama. Wallahu a'lam. Aya ya pili, fasalli lirabbika wanhar. Kutokana na neema hizo sasa sali. Sali manake hapa usali lirabbika, kwa ajili ya Mola wako, yani usali udumishe na sala za fardhi, na vile vile usisahau sala za sunna annafila, umwabudu yeye Allah lirabbika, kwa ajili yake yeye tu, la sharika la, si kwa ajili yani, wala usimshirikishe. Halafu pamoja na hivyo wanhar, na chinja, lakini uchinje kwa jina la Allah wala usimshirikishe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema ewe Muhammad kwamba hakika sala zangu ninazozisali, wa nusuki, na machinjo yangu ninayochinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, yote namfanyia Allah mola ulimwengu mzima. Kwa hivyo dumisha na kusali pamoja na wewe kumpata neema zote hizo. Basi sasa mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa kusali sala za fardhi, sala za sunna mbalimbali. Wanhar, na chinja. Na hivyo unavyochinja uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wala ta'kulu mimma lam yudhkar smullahi alayhi wa innahu lafisq, na musje mkala kitu ambacho hakijatajwa jina la Allah mwanzo, kwani hicho ni kitu kiovu na kitu cha fasik. Kwa hivyo wanhar, na chinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaja jina lake, wala usije ukataja jina la ushirikina au ukafanya mambo ya mengine ukataja miungu yao. Ufanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na udumishe kusali na kuendelea na ibada mbalimbali. Naam. Na wako wengine waliosema kwamba fasalli, sali, kakusudia hapa sala ya Idi, salatul Eid al-Adha, ile sala ya fungo tatu inasaliwa kwanza, alafu baadaye watu Waislamu wanachinja. Naam, halafu aya ikamalizika kwa kusema inna shani'aka huwal abtar, hakika shani'aka, anayekuchukia, anayekubughudhi ewe Muhammad, kwa sababu wewe unatangaza kheri, unatangaza uongofu, nuru ya Kiislamu. Huyo anayekuchukia hivyo basi huwa al-abtar, yeye ndiye aliyo mpungufu, sio wewe. Yeye ndio kapungukiwa na kheri, yeye kapungukiwa na uongofu, kapotea, yeye ndio kapotea, yeye ndio kapungua, yeye ndio kapungukiwa. Ama wewe upo katika mstari kabisa, upo katika uongofu na nuru na haki iliyokuwa wazi. Na Ibn Abbas ametafsiri kwamba huyu alikusudiwa hapa ni huyu Al-Asi bin Wail, ni katika wale makafiri wakubwa. Al-Asi bin Wail, yani inna shanika, hakika yule anayekubughudhi, yani Al-Asi bin Wail, yeye ndio kaharibikiwa na kapungukiwa. Kwani huyu asemekana kwamba kana Al-Asi bin Wail, alikuwa Asi bin Wail idha dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, anapotaja au anapotajwa, idha dhukira, anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi husema da'uhu, mwache, fa innahu rajul abtar, kwani yeye ni mtu mpungufu, mtu mpungufu, hana chochote, la aqiba lahu, hana maendeleo yote baadaye. Fa idha halaka inqata'a dhakarahu, atakapoangamia akaondoka, basi itakuwa ishakwisha kutajwa kwake. Kwa hivyo yeye ameshamalizikia. Naam. Kwa hivyo al-abtar hapa kusudia kwamba awa Al-Asi bin Wail. Naam. Lakini maana ni kwamba mtu yote ambaye anayemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uovu na ubaya, basi yeye atakuwa ameharibikiwa. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio sura yetu ya leo, inaelezea kuhusu swala zima la kupewa neema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na neema kubwa ilizopewa ni kwa ameandaliwa mto mkubwa yeye na ummati wake ambao walimwamini yeye na kufanya matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo tutosheke na hapa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi washabihi wasallam. Subhanaka bizzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.